Takwimu ni sehemu ya maisha yetu, ndizo zinazotuongoza katika kufikiri na kutenda, ingawa wengi hatuelewi hivyo. Karibu kila kitu chetu tunachokifanya katika ulimwengu wa sasa, iwe ni ubora wa hewa tunayovuta, hali ya mazingira tunamoishi, hali ya afya tuliyonayo, hali ya huduma za jamii tunazotumia, hali ya uchumi, iwe ni bidhaa au huduma unayotaka kuuza au kununua, hata mchezaji wa soka unayemhusudu, na hata kiongozi au viongozi tunaowachagua wanapimwa kwa vigezo vya kitakwimu. Hii ndiyo inayoifanya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kuwa chombo cha kutegemewa katika kujengwa ustawi wa Tanzania na Watanzania leo, kesho na mtondogoo. Takwimu bora ndizo zinazoifanya Tanzania kuwa bora, nchi tunayoipenda na tunayojivunia wa Tanzania.
Nianze kwa kusema kwamba jukumu la msingi la Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni kuhakikisha kwamba tunazalisha takwimu ambazo zinaenda kufuatilia na kutathmini malengo yaliyowekewa katika mipango ya maendeleo ya nchi. Tukianza na mpango wa tatu wa maendeleo ambao una viashiria vingi sana, viashiria vipatavyo 282. Viashiria vyote hivi vinahitaji kupata takwimu za kuieleza serikali ni wapi tunakoelekea, tunafanya vizuri au tufanye nini. Kwa hiyo jukumu hili la msingi la kutoa viashiria hivi ni la Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Na sio mpango tu huu wa maendeleo wa nchi yetu, bali tuna mipango mingine ya kikanda. Mipango hii ya kikanda ni pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo Tanzania ni wanachama. Kwa maana hiyo ni kwamba tuna jukumu, tuna dira ya Afrika Mashariki inayokwenda mpaka mwaka 2050. Tuna dira ya Afrika inayokwenda mpaka mwaka 2063. Tuna malengo endelevu ya dunia yanayokwenda mpaka mwaka 2030. Kwa hiyo utakuta majukumu makubwa sana haya ndani ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni kuhakikisha kwamba tunatoa takwimu rasmi ambazo zinaenda kuelezea nchi ya Tanzania inafanya vizuri kwa kiasi gani katika swala zima la kuendeleza maendeleo ya takwimu hapa nchini pamoja na tasnia ya takwimu. Kwanza niseme kwamba nianze na swala hili la kitaifa la sensa ya watu na makazi tunayokwenda kuifanya Agosti 2022. Ndani ya serikali hii ya awamu ya sita, huwezi kuamini, tumechapa kazi, tumepata utashi wa siasa wa kutosha na tumeweza kufikia zaidi ya 70%. Hii ni hatua kubwa sana. Hata wenzetu wanatuuliza, Tanzania mmefanyaje? La kwanza tulichokifanya ni kwamba ni utashi wa siasa. Utashi wa siasa, wazungu wanasema ndio driving factor, kwa sababu wanasiasa wakipokea vizuri, na serikali hii ya awamu ya sita ni sikivu, wanasikiliza sisi wataalamu tunasema nini. Tanzania inaenda kuwa na mpango wa pili wa kuimarisha na kuboresha takwimu nchini. Ni nchi chache sana katika bara la Afrika ambao nchi zao zinaridhia kuwa na mpango kabambe wa kuboresha takwimu katika nchi zao. Tumemaliza mpango wa kwanza mwaka 2018. Mpango ule ulikuwa wa aina yake tangu tumepata uhuru, kwa sababu kulikuwa nchi ilikuwa haina master plan ya takwimu. Lakini serikali hii sasa imetoa liwe, imetoa kwamba uwepo tena mpango wa pili. Na mpango huu la kwanza ni kwenda kuboresha tasnia ya watakwimu. Tasnia hii imeanza tangu mwaka 47 katika nchi hii. Watakwimu hawa walioko katika wizara, idara na halmashauri Bado tunahitaji kujengewa uwezo, kwa sababu swala la takwimu linabadilika kila siku kwa sababu ya kukua kwa teknolojia na ubunifu kila siku. Kwa hiyo ni mpango unaokwenda kujenga uwezo wa watakwimu wote ndani ya nchi hii. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa takwimu bora kwa nchi. Na takwimu hizi bora za nchi sio kwa ajili ya matumizi ya nchi tu peke yake, kwa sababu swala la takwimu ni swala la umma. Takwimu ni shughuli ya kila mtu. Kwa hiyo lengo letu sisi wa takwimu ni kwamba tuendelee kufanya kazi kwa bidii na maarifa, kuhakikisha tunaendelea kutoa takwimu bora ziweze kutoa mwelekeo, zituambie ni wapi tulipo kwa sasa, wapi tunakwenda na huku nyuma tulikotoka. Na lengo ni kuendelea kupunguza hali ya umaskini, kwa sababu umaskini sio kitu cha kupunguza kwa mara moja. Sasa hivi tuko asilimia 26.5 makadirio tuliokuwa nayo. Sasa tunataka tukija kufanya utafiti mwingine mwaka 2025-26 tukute umaskini huu umepungua. Hilo ndio lengo la serikali yetu ya awamu ya sita.
Katika kipindi cha mwaka mmoja katika uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Ofisi ya Taifa ya Takwimu imekuwa na mafanikio makubwa sana katika uzalishaji wa takwimu ambazo kimsingi ndizo takwimu rasmi zinazotumika katika kupanga, kupima na kutathmini utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo ya nchi yetu. Na nitazungumzia kwa upande wa takwimu za kijamii na mazingira ambazo ninazisimamia. Katika kipindi cha mwaka huu mmoja, Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeweza kufanya tafiti mbalimbali za kijamii na mazingira. Kwa mfano, tumeweza kufanya utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2020-21 ambao kimsingi utafiti huu unatoa takwimu za msingi za ajira kutathmini hali ya soko la ajira nchini, ikiwa ni pamoja na nguvu kazi, watu wenye ajira, watu wasiokuwa na ajira, ili iweze kusaidia kupima utekelezaji wa sera ya ajira, lakini pia kupima na kuweka mipango mkakati ya kukuza ajira nchini. Tafiti nyingine ambazo tulifanya katika upande wa takwimu za jamii ambao tunaendelea kufanya ni utafiti wa kutathmini mpango wa kunusuru kaya maskini nchini. Kama tunavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mfuko wa maendeleo wa jamii TASAF unaendelea kutekeleza mpango huu ukiwa na lengo la kunyanyua zile kaya maskini. Kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu tumejipanga kuendelea kufanya tathmini sasa hali ya utekelezaji wa mpango huu, na tunategemea maandalizi yanaendelea vizuri. Tunategemea ukusanyaji wa taarifa kwa ajili ya utafiti huu utaanza mwezi wa 8. Pia Ofisi ya Taifa ya Takwimu tumeweza kujipanga na tunaendelea kukusanya taarifa kwa ajili ya kufanya utafiti wa afya ya mama na mtoto na viashiria vya malaria, ambao ukusanyaji wa taarifa kwa ajili ya utafiti huu unaendelea. Na kama mnavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejikita sana katika kuboresha afya za wananchi wake, hasa afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo takwimu za msingi zitakazokusanywa kwenye utafiti huu zitakuwa na mchango mkubwa sana katika kufuatilizia na kutathmini sera mbalimbali za afya ili kuwa na jamii yenye afya itakayoweza kushiriki kikamilifu katika uzalishaji na maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia Ofisi ya Taifa ya Takwimu katika kipindi cha mwaka mmoja huu wa uongozi wa awamu ya sita tumeweza kufanya utafiti wa mila, desturi, sheria na tamaduni. Hii tunaita Social Institutions Gender Index Survey, na utafiti huu umesaidia kwa kiwango kikubwa sana kutoa takwimu za msingi ambazo zinaweza kuhuisha vile viashiria ambavyo vinatumika kupima usawa wa kijinsia. Na kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita inaweka mikakati mizuri kabisa ya kuweza kuhakikisha kwamba wakina mama nao wanaendelea kupata nafasi katika ngazi za juu za kufanya maamuzi, kwa kuwa tunafahamu kwenye maendeleo yoyote kuna mama nyuma. Na kwa upande wa mazingira, Ofisi ya Taifa ya Takwimu imefanya kazi kubwa sana katika kipindi hiki cha mwaka mmoja cha uongozi wa awamu ya sita. Tumeweza kuhuisha taarifa yetu ya takwimu za mazingira, National Environment Statistics Report, ambayo kwa mara ya kwanza Tanzania iliweza kutoa ripoti ya takwimu za mazingira ambayo inaendana na miongozo ya kimataifa. Na tunashukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa akishiriki kwa kiasi kikubwa sana katika kuhamasisha uhifadhi wa mazingira, kuhamasisha kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunafahamu kabisa Mheshimiwa Rais alishiriki kikao cha kimataifa cha mabadiliko ya tabia nchi Glasgow hivi karibuni, na alitoa speech yake akaonyesha kwa namna gani Tanzania tunashiriki katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia kwa namna ya pekee kabisa Tanzania ni mwenyekiti wa kamati ya kitaalamu ya kimataifa ya takwimu za mazingira. Na Tanzania imeshiriki kwa kiwango kikubwa sana katika kuandaa viashiria vya kupima takwimu za mabadiliko ya tabia nchi duniani. Lakini pia kama mnavyofahamu, kwa upande wa takwimu za jamii, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na kufanya maandalizi ya kufanya sensa ya watu na makazi ifikapo mwezi Agosti 2022. Maandalizi yanaendelea vizuri na tunatarajia ifikapo mwisho wa mwezi huu utengaji wa maeneo kwa ajili ya kuhesabia watu utakuwa umeshakamilika. Tayari tunazo nyenzo zetu tumeshazikamilisha, tumeshafanya sensa ya majaribio na tunatarajia kwamba ifikapo mwezi Agosti sensa ya watu na makazi itafanyika kwa ubora mkubwa zaidi kuliko sensa zilizopita, kwa sababu kwanza sensa hii ni ya tofauti, inatumia teknolojia katika hatua zote za utekelezaji wake, katika kutenga maeneo, wakati wa kwenda kuhesabu watu na hata wakati wa kuchakata taarifa. Kwa hiyo tunakwenda kufanya digital census na hii inakwenda kuendana kabisa na kanuni na mapendekezo ya Umoja wa Mataifa ya kufanya sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo nitoe tu wito kwamba Watanzania wote, wananchi wote, watu wote watakaokuwa katika mipaka ya nchi yetu siku ya kuamkia siku ya sensa ambayo tarehe itatangazwa rasmi na Mheshimiwa Rais, washiriki kikamilifu katika zoezi hili la sensa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja.
Kama ilivyoelezwa hapo awali kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu ina jukumu la kutayarisha takwimu rasmi kwa ajili ya kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo, lakini pia pamoja na kufanya tathmini na ufuatiliaji wa mipango ya maendeleo na kufanya maamuzi. Sasa kwa upande wa takwimu za uchumi, tunaona kwamba takwimu ambazo Ofisi ya Taifa ya Takwimu inazitayarisha ni pamoja na takwimu za mfumuko wa bei ambazo hizi zimeendelea kutolewa kila mwezi, na ndani ya kipindi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, utaona kwamba mfumuko wa bei umedhibitiwa, ambapo katika lengo la nchi ni kwamba mfumuko wa bei unatakiwa usizidi 5%, lakini katika kipindi hiki mfumuko wa bei umekuwa chini ya 4%. Kwa upande wa pato la taifa, tunaona kwamba nchi nyingi katika kipindi hiki cha janga la ugonjwa wa uviko zilikuwa na ukuaji hasi wa uchumi, lakini Tanzania hatukuwahi kuwa na ukuaji hasi, na hii inadhihirisha wazi kwamba chini ya uongozi shupavu wa Mama Samia uchumi umeendelea kuwa imara. Kwa mfano, katika robo ya tatu ya mwaka 2021 uchumi ulikuwa kwa 5.2% na wastani wa ukuaji wa uchumi katika kipindi cha Januari hadi Disemba ulikuwa 4.8%, na hii ni rekodi ambayo imekuwa ni kubwa kwa nchi nyingi hazikuwahi kuifikia. Lakini vile vile utaona kwamba nchi yetu inategemea mapato ya utalii kwa kiasi kikubwa, na katika kipindi cha mwaka 2021 tulipata jumla ya watalii 620,000, lakini sasa hivi tuna watalii zaidi 922,000. Sasa japo ndiyo athari za uviko zilikuwa ni kubwa, lakini idadi ya watalii imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile katika kipindi hicho takwimu za uzalishaji viwandani zimeendelea kutolewa na ambazo zimetolewa hadi Disemba 2021. Kwa hiyo kwa ujumla ndani ya kipindi cha mwaka mmoja Mama Samia amefanya makubwa sana katika tasnia ya uchumi kuhakikisha kwamba uchumi wetu unabaki imara.
Na uzalishaji wa bidhaa na huduma umeendelea kuimarika katika kipindi hiki cha mwaka mmoja.
Katika kuangalia na kufuatilia kwa ukaribu sana kazi ambazo Mheshimiwa Rais aliyoifanya katika mwaka huu mmoja toka alipoapishwa tarehe 19 mwezi Machi mwaka jana. Mheshimiwa Rais, bahati nzuri yeye mwenyewe ni mtakwimu. Kwa hiyo utakuta kipindi chote amekuwa akisisitiza sana matumizi ya takwimu. Lakini tunapoangalia sheria yetu inaonyesha kwamba kila baada ya miaka 10 lazima kuweko na sensa ya watu na makazi. Sasa hii sensa ya sita ni imeanza na awamu ya 5. Sasa mama kauli mbiu yake ya kusema kazi iendelee, tumeiona kabisa inaonekana katika mambo mengi anayofanya, kwa sababu katika baada ya marehemu kufariki, mama hakuachia sensa iache, ametushirikisha, ametuagiza, ametusimamia. Na moja kazi kubwa aliyofanya, alizindua tarehe 14 mwezi Septemba mwaka jana, alizindua mkakati wa elimu na uhamasishaji wa sensa. Lakini wakati huo huo katika utaratibu wetu wa sensa, kuna katika kipindi chake kuna sensa ya anwani na makazi ya watu ipo, majengo na hii sensa nyingine ya watu. Kwa hiyo haya yatakamilisha kabisa kabisa mtazamo wake wa kuipeleka Tanzania mbele, kwa sababu tukikamilisha hiyo, sio tu tutakuwa sawa sana na mataifa mengine, lakini tutakuwa katika mstari mzuri sana wa kufanya maendeleo. Sasa sisi tunachokiomba wananchi wote, mwezi wa 8 mwaka huu wajiandae kabisa kuhesabiwa. Kila Mtanzania ahesabiwe. Hapo tutakuwa tunatimiza au tunamunga mkono rais wetu katika bidii yake ya kutaka tuiendeleze nchi yetu. Na maandiko matakatifu yanasema kiongozi wenu anapofanya kazi kwa bidii, tufanye nini? Tumtii. Kule kumtii tu tunampa furaha na moyo wa kuweza kufanya kazi zaidi na zaidi.